Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, usiseme kufuatia kipindi bora kabisa cha Mada Moto. Ni siku nyingine ya Jumatatu tumekutana tukitoka mapumziko ya juma, mwisho wa juma, na tunakutana leo katika siku ya kwanza. Bado siku mbili kumalizia wiki, na Jumatano na Ijumaa tutakutana hapa katika Mada Moto. Lakini leo hii tunakutana nikiwa na wageni wangu, na mada yetu moja tunazungumza ni yaliyojiri mwisho wa wiki kuelekea uchaguzi mkuu. Hiyo ndio mada tunazungumza hapa, yaliyojiri mwisho wa wiki kuelekea uchaguzi mkuu. Mambo mengi yamejiri hapa kuanzia siku ya Jumamosi hatimaye Jumapili na leo ni Jumatatu tumekutana hapa. Ni mambo ambayo tunatakiwa tufuatilie kwa makini. Nini kimetokea hapo? Nitakukumbusha nini kimetokea, nitakuwa nakaribisha wageni wangu. Lakini nitakuwa nao siku ya leo wageni wangu, nitakuwa naye kakaangu ndugu yangu Justice Kimbuka, yeye ni mchambuzi na hali kadhalika mjasiriamali. Yuko ndani ya kituo hiki cha Channel 10 kupitia kipindi hiki cha Mada Moto kinachoendelea na Masai Global Inc. na kupitia hapa Channel 10. Hali kadhalika naye rafiki yangu Humphrey Polepole, nimekuwa naye kwa muda mrefu na nadhani nitaendelea kuwa naye kwa muda mrefu, nakwambia baadaye kwa nini nasema hivyo. Yeye ni mchambuzi wa siasa na wanasiasa kwa upana sana, atatuambia hapa nini amejiri ndani ya wiki mwisho wa juma hii na mpaka leo tumefika hapa. Nitakukumbusha kwanza, nikaribishe ndugu yangu Justice. Ni mara ya kwanza unafika kwenye kituo hiki, karibu sana kushiriki kipindi hiki.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Humphrey, ni kama kawaida wewe ni mwenyeji sasa hapa na utaendelea kuwa mwenyeji, bila shaka hutachoka kuja hapa nitaposema kwamba nakuhitaji zaidi na zaidi, ukae tuzungumze, kwa sababu Watanzania mara nyingi simu zao, ujumbe zao wananihitaji.
Nashukuru sana.
Kwa tunamhitaji Humphrey afike hapa ajadili mambo ya kadha wa kadha. Kama hutajali, tutazungumza na tuangalie namna gani tutakuwa na sisi hapa kwa muda mrefu zaidi kuelekea uchaguzi mkuu, ikiwezekana mpaka tunapoapishwa rais wetu tutarudi tena hapa kuangalia uapishwaji unakuwa namna gani.
Nashukuru sana.
Karibu sana, na kwamba usichoke.
Nashukuru sana.
Najua na familia na majukumu huko, lakini tutakuhitaji uwepo hapo kwa upana zaidi.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Albert Kilala the King. Nitakuwa na mimi kama mwongozaji wa mada hii ya leo. Tunazungumzia yaliyojiri mwisho wa wiki. Nikukumbushe siku ya Jumamosi, Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye alihama na kuhamia Ukawa. Hakutaja awali kwamba anakwenda chama gani, lakini baadaye tukasikia ameelekea NCCR Mageuzi. Hicho ndio kisikia, inawezekana niko siko sahihi, lakini utanielekeza kama kuna habari zingine tofauti. Lakini hivyo, je, amekuja huku akisema kwamba anakwenda kuimarisha upinzani. Kwa nini yeye hajaimarisha upinzani na kwa nini kipindi hiki? Kwa nini hakuimarisha upinzani wakati yeye akiwa waziri mkuu? Kwa nini sasa? Je, kwa nini afikirie kuimarisha upinzani na sio Chama cha Mapinduzi, chama ambacho amekifanyia kazi, amekitumikia kama waziri mkuu chini ya uongozi wake Mheshimiwa Benjamin William Mkapa? Hiyo yamejiri hapo mwisho wa wiki. Lakini kama haitoshi, tukaenda kupumzika usiku, tukalala, tukaamka asubuhi, yakatokea mambo mengi, mengi hapo katikati katika kuanzisha ile mbio za uchaguzi kupitia kumnadi mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Pombe Magufuli. Kuna kauli zilizotumika hapo. Tulimwona Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa akiwaita wapinzani kama wapumbavu. Hilo neno nataka tujadili kwa upana. Nitapenda sote hapa tujadili na wewe mpenzi mtazamaji, nini maana neno hili mpumbavu? Akaenda hakwenda mbali zaidi, akaendelea akatumia neno jingine, nitakwambia hapo baadaye. Lakini kwa sasa ninaomba niweze kuwakaribisha wapinzani wageni wangu hapa. Na nitapenda nianze na nani hapa? Ni ngumu sana kusema nani aanze kwa sababu kila mmoja anapenda mwingine aanze. Justice, hebu tuzungumze. Ulifuatilia na uliona kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu amehama kutoka chama tawala CCM, chama ambacho amekitumika kwa muda mrefu sana na ni mtu ambaye alikuwa anaaminika katika enzi zake akiwa waziri mkuu, na tunafahamu misimamo yake na mikakati yake. Tuambie nini mtazamo wako wewe kama mchambuzi wa siasa pia mjasiriamali? Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa hiyo mada ambayo iko mbele yetu. Kusema kweli ni kwamba sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu, wakati mwingine kuna maamuzi unaweza ukayafanya katika maisha yako ya kila siku. Jamii ama ikakuelewa au isikuelewe, lakini mwisho wa siku ni kwamba umeamua ulichokiamua. Yeye Mheshimiwa Sumaye, yeye ni binadamu wa kawaida kabisa, japo amefanya kazi katika serikali kwa kipindi chake. Sasa anapofikia mahala kwamba anataka kwenda mahala fulani, sidhani kama amefanya makosa. Ndo mara nyingi nakuta katika vyombo vya habari au katika serikali watu wanasema fulani kafanya maamuzi magumu. Hata mtu anapofanya maamuzi sahihi, bado watu wanasema amefanya maamuzi magumu. Mtu amefanya maamuzi sahihi, wewe unasema maamuzi magumu. Maamuzi magumu ni kama kuua mtu bila sababu au kufanya kitu ambacho hakitakiwi katika jamii bila kuwa na sababu. Lakini unapofanya kitu ambacho unaona ni sababu kwako na kinakupa nguvu, basi ni maamuzi sahihi. Lakini katika hali ya kawaida kwa mheshimiwa kuhama, mimi naona ni kukua kwa demokrasia katika nchi yetu, na namshukuru Mungu sana kwamba nchi yetu ina amani ya kutosha.
Watu wanafanya mambo kama vile ambavyo wanasikia nafsi zao zinawatuma bila kuvunja taratibu za nchi, na kwa amani kabisa na upendo tunaona kabisa mambo yanaenda vizuri kuliko labda katika sehemu nyingine ungeweza kuona kabisa mtu akihama basi inakuwa ni vita juu yake na nini na mambo kadha kadha ambayo yanatokea. Lakini ambacho ningependa kusema kwamba toka kuwepo kwa misingi ya dunia bado watu walihama tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaangalia hata makundi ya wafugaji wanahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kutafuta malisho. Kwa hiyo inapotokea mtu akaona ni wapi anaweza akafanya kazi yake vizuri akahama, sidhani kama ni dhambi. Mimi nampongeza sana kwa sababu amekuwa shujaa, ameonyesha hisia zake kwa matendo bila kujali kwamba yeye alikuwa mtu mkubwa sana na bado anaheshimika sana, na kwenye chama chake alichotoka alikuwa na wadhifa mkubwa ambao tunaona kwamba alikuwa kwa waziri mkuu wa serikali yetu. Asante sana.
Aha. Nashukuru sana, umeongea kwa ufupi sana na sasa nikukaribishe kaka Humphrey. Tunazungumzia, tunamwangazia sasa, tunamwangazia Mheshimiwa Frederick Sumaye ambaye amehama kutoka Chama cha Mapinduzi. Ni Ijumaa hiyo tena ameanza siku moja kabla ya kampeni kubwa kuanza, anasema kuja kuimarisha hiki chama huku upinzani. Nini mtazamo wako katika hilo? Karibu.
Mimi nashukuru sana, asante sana Albert, asante Channel 10 kwa kuendelea kunipatia fursa ya kuja kujadiliana hapa studio, lakini kwa maana njema ya kuendelea kupeana maarifa na Watanzania, hasa hasa kipindi hiki sasa tumeshaingia kwenye kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2015.
Ndio.
Ni uchaguzi wa kipekee tofauti na chaguzi nyingine ambazo tumekwisha kuzifanya tangu tulipoingia katika mfumo wa siasa za vyama vingi mwaka 92 na ikafuatiwa uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95. Kwa kimsingi hili lina mjadala, ni si vibaya ukasema kwamba Chama cha Mapinduzi na vyama vingine napenda kusema vyenye mawazo mbadala kwa mara ya kwanza vilishindana katika uchaguzi kwa maana ya kuomba ridhaa kwa Watanzania kushika dola kwa mara ya kwanza mwaka 95. Kwa katika mfumo wa vyama vingi CCM inapewa dhamana na wananchi katika mfumo wa vyama vingi mara ya kwanza katika mfumo wa vyama vingi mwaka 95. Sasa tangu mwaka 95 mpaka leo mambo mengi sana yametokea, na yanayotokea mwaka huu ni tofauti kwa kiasi kikubwa na yaliyotokea katika chaguzi zilizotangulia. Haijapata kutokea kwamba mawaziri wakuu wawili wanaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi na kwenda kwenye vyama vyenye mawazo mbadala. Kama ambavyo mwenzangu ametangulia kusema, sio dhambi, kikatiba ni haki yao, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya mtu kujiunga na taasisi, jumuiya mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa. Kwa kuwa mwanachama wa chama cha siasa kimsingi ni haki yako ya kikatiba. Na tunaposema kuwa kwenye chama cha siasa inajumlisha kuwa kwenye chama cha siasa kwa sababu unaamini katika wanasema mawazo au itikadi au falsafa au misimamo ambayo chama hiki kinasimamia. Kwa wewe kuamini katika hayo, basi unasema nitajiunga katika chama hicho. Lakini una haki pia ya kuondoka kwenye chama kimoja na kwenda kwenye chama kingine. Na mara nyingi mtu hufanya hivi baada ya ile kimsingi kuona ya kwamba misimamo ambayo alikuwa ameiamini katika chama ambacho labda amekuwa nacho awali, ama chama kimeiacha na kuja na misimamo mingine, kwa maana ya falsafa yake, itikadi yake, yale mawazo, kwa lugha nyingine falsafa nasema the body of ideas, yale mawazo ya jumla ya kwa nini chama hiki kinasimama. Kwa hiyo bwana hawa wameacha, kwa hiyo mimi nataka nitafute ile misingi sehemu nyingine. Lakini pia inaweza kuwa wewe umebadilika msimamo wako. Kama ulikuwa unaamini katika masuala kama yalivyo ainishwa na kupambanuliwa kwenye chama ambacho uko sasa, na baadaye ukajitafakari ukaona, lakini nafikiri labda nimeboreka zaidi katika fikra zangu, hebu nijaribu kujaribisha imani, itikadi na mawazo mengine mbadala. Kwa mtu unaweza ukahama. Lakini kubwa ambalo ningependa watu wote tukafahamu, nikiwa mimi mwenyewe, ni kwamba kwenye vyama kuna imani ndani yake, kama ambavyo kwenye dini Kuna imani ndani yake. Huwezi kusema mimi ni Mkristo tu kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya watu wa Kristo. Unakuwa Mkristo kwa sababu kuna masuala fulani ya msingi, ya kiitikadi, ya kifalsafa ambayo wewe unaamini kwayo, ndio unasema mimi ni Mkristo, na utajipambanua hivyo wakati wote. Na siku ikitokea tuseme labda Mkristo ameamua kuwa Muislamu, huwa si badiliko dogo, huwa ni badiliko la mtizamo wa jumla kuhusu imani uliyoiamini na kuiendea kwenda kwenye imani mpya. Kwa hiyo si uamuzi mdogo kama alivyosema ndugu yangu, si uamuzi mdogo, ni uamuzi mkubwa kabisa. Kwa hiyo na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza mzee wangu na kiongozi wangu mstaafu Mheshimiwa Sumaye kwa kufanya hivi. Sasa umesema hapa amekwenda kule kwa ajili ya kwenda kuimarisha upinzani. Sasa hii hoja inaweza kuwa na mjadala, na mjadala wake unakujaje? Kama kuna rais mmoja kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amewahi kuzungumza na kuguswa juu ya namna ambavyo vyama vyenye mawazo mbadala au lugha hii ya watu wengine, vyama vya upinzani, kwamba vilikuwa dhaifu na haviwezi kushiriki, na yeye alikuwa ameguswa na jambo hilo, alikuwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Yaani unajua yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini aliguswa na udhaifu wa vyama vya upinzani katika kushiriki, iwe ni katika kujenga hoja, iwe ni katika kuleta mawazo mbadala, iwe ni katika kuisimamia serikali na kadhalika na kadhalika. Yeye mwana CCM aliguswa na udhaifu wa vyama vya upinzani. Haitokei kwa mtu asiyejitambua, na hii nimesema hata kwenye kipindi hapa wakati mwingine, kwa mwana CCM asiyejitambua atasema CCM imara ni ile ambayo ina upinzani dhaifu. Umenielewa hapo?
Ndio.
Kwa mwana CCM asiyejitambua atasema CCM imara ni ile yenye upinzani dhaifu. Na mtu wa kwenye vyama vyenye mawazo mbadala au vyama vya upinzani asiyejitambua atasema uimara wa upinzani nchini ni kubomoka na kudhoofika na kufutika huenda kwa Chama cha Mapinduzi. Huyu hajitambui kabisa. Yaani mtu huyu atakayesema kuimarika na kuongezeka kwa vyama vyenye mawazo mbadala ama vyama vya upinzani katika Jamhuri ya Muungano ni kudhoofika na kufutika kabisa kwa Chama cha Mapinduzi, huyu hajitambui kabisa na haelewi mantiki ya demokrasia ya mfumo wa vyama vingi.
Hebu funguka hapo kwa faida ya mtazamaji wangu. Unataka kusema nini hapa?
Najaribu kusema ya kwamba tunapoingia kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, vyama vingi huwa vinaleta mawazo tofauti. Tunagonganisha mawazo, tunagonganisha hoja, ili mwisho wa siku wanaonufaika na mgongano wa hoja hizi ambazo zinakuwa zimesheheneshwa na sababu huwa ni wananchi, na sio necessarily sisi tunaogonganisha hoja kwa maana ya vyama. Kwa hiyo mtu ambaye anataka chama kimoja au vyama kadhaa vikue dhidi ya wenzao, huyu haelewi mantiki ya vyama vingi. Kimsingi tunapaswa kusema vyama vyote hivi vikue kwa pamoja, viwe imara, kwa sababu mwisho wa siku uimara wao, tija yake huwa si kwenye vyama vyenyewe, huwa ni katika utolewaji uliokuwa bora wenye ufanisi wa huduma kwa Watanzania kote nchini, pasina ya kuzingatia wewe ni mtu wa CCM, wewe ni mtu wa CUF, wewe ni mtu wa Chadema, wewe ni mtu wa NCCR na wengineo wote wanaokuja. Kwa ningependa kusema tunapokuwa kwenye vyama vingi ni vyema tukalifahamu hilo. Vyama vingi hivi havipaswi kuleta uadui. Unajua sasa hivi nimegundua kwenye uchaguzi huu kuna chuki ya hali ya juu, na sielewi nani ameitengeneza chuki hii, kwamba kwa mfano mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni haki yangu kikatiba, lakini wanasema tangu uliposema wewe ni CCM nimekufuta kabisa. Ina maana huyu mtu Ananipenda mimi ninapokuwa nimeminywa baadhi ya haki zangu za kiraia kama Mtanzania.
Humphrey, naomba nikukumbushe kitu kimoja Humphrey.
Ndio.
Unazungumza kwamba hii chuki imetoka wapi?
No, hii chuki.
Naomba mimi nikusaidie nikukumbushe, alafu utaniambia niko sahihi ama siko sahihi.
Sawa sawa.
Pia mpenzi mtazamaji utapata nafasi baada ya hapo kuingia kwenye kipindi hiki, utaniambia hii kauli yangu unayozungumza hapa nimekosea au namna gani, kwa sababu inawezekana nimesikia tofauti. Chuki hii naweza kuambia wapi naanzia. Wanaokuchukia wewe leo kwa sababu wewe ni CCM, naamini pia wana mapungufu, kwa sababu naamini mimi naweza kuwa na itikadi tofauti na wewe, na mwisho wa siku tutabishana kwenye hoja, na mwisho wa siku tukikutana kwenye mambo mengine tutaendelea. Lakini tukumbuke kati mheshimiwa rais akimsindikiza mgombea wa CCM, kauli zake zilizotumia, kama utakumbuka zile kauli ndizo zinapelekea huku tunapokwenda. Kauli juzi kati anakwenda kuchukua fomu, kuna kauli zilitumika pale ambazo pia mimi nadhani ndizo zimejenga hii kitu sasa hivi.
Hii ya juzi.
Haiwezekani kuambia kwamba yeyote anatoka CCM ni adui yetu. Kwa nini awe adui?
No, kwa sababu gani? Mimi nimesha, kwa mfano, unajua sipendi sana kuwasema sana Ukawa. Mimi nikiwa mwana CCM nimeshirikiana na watu wa Ukawa kwa karibu kabisa. Umenielewa? Tena wengine nikiwajengea uwezo. Hawa watu wa Ukawa wametumia maandiko yangu mimi kufundisha watu kuhusu katiba na mchakato wa katiba. Wala walikuwa hawajihoji kwamba huyu Polepole sio mtu wa Chadema kwa kiasi kikubwa kipindi hicho, sio mtu wa CUF, lakini mimi nimewafundisha vijana wengi wa kutoka Chadema, wa kutoka CUF, wa kutoka NCCR Mageuzi. Mimi kama kaka yao na mtu wa rika lao moja, nimewafundisha na kuwajengea uwezo ili washiriki vizuri kwenye kufanya siasa zao. Sikuwa mbaniaji na kusema kwa sababu mimi ni mtu wa Chama cha Mapinduzi, ni mwiko kuwapa maarifa vijana wa upinzani kwa sababu watashinda CCM. Na vijana wa CCM nao walikuwepo.
Kwa hiyo nao ulikuwa unachofanya ni kuimarisha upinzani kama alivyofanya Sumaye sasa, ndio hivyo?
Sasa hili la Mheshimiwa Sumaye ni tofauti, na ndio maana nilimsema mkubwa wake wa kazi Mzee Mkapa. Kwa sababu gani? Wakati Mzee Mkapa ameguswa na udhaifu kwenye vyama vya upinzani, huyu Mheshimiwa Sumaye alikuwepo kwenye serikali miaka 10. Alifanya nini kipindi hicho? Unajua, jambo jema ni lile ambalo unalitenda kwa mtu hata asijue umelitenda wewe, halafu ukaondoka na asije kujua kwamba ulilitenda wewe. Lakini unapotenda jambo jema kwa mtu na kuendelea kumkumbusha, bwana, nimekutendea jambo jema hili, kwa kweli isingekuwa mimi wewe bwana, usingekuwa umefika.
Unaposema ametenda nini?
No, nasema
Huyu alikuwa katibu waziri mkuu wa serikali ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa.
ndio. Ndio.
Tunafahamu serikali kuna kitu najivunia alifanya. Alichofanya maana yeye pia alisimamia serikali kama mtendaji mkuu wa serikali, kama waziri mkuu.
Ndio maana kwambieje, rais wake alisema aliguswa na udhaifu wa vyama vya upinzani kipindi hicho. Huyu ndio alikuwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Anaweza akatukumbusha kumbusha baada ya ndani ya ile miaka 10, baada ya miaka ile 10 amefanya nini kujenga uwezo wa upinzani, au anaona huu ni wakati mwafaka wa kujenga upinzani tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hilo moja. Lakini mbili, unazungumzia watu na hii chuki inakuja kwa sababu kwa mfano juzi Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa ametumia lugha kali kidogo, na ningewasihi sana Watanzania kabla ya kukasirika na kusikilia, kukasirika na kufedheheka, ni vizuri wakasikiliza yule mzee alisema nini. Haya maneno hata Mwalimu Nyerere ashatumia akieleza kuna tofauti kati ya mjinga na mpumbavu. Hata kwenye Biblia, mimi nasema hivyo kwa imani yangu, kwenye Biblia imeandikwa kuna mjinga ni mtu gani na mpumbavu ni mtu gani. Mjinga ni mtu ambaye akizinduliwa anaelewa, alikuwa hajui tu huyu, hakuwa na maarifa. Mpumbavu huwa anajua kuhusu jambo fulani na bado anaenenda kinyume na jambo hilo. Kama ameambiwa bwana, kufanya hivi ni vibaya, na bado anafanya vile vile, huyu anaitwa mpumbavu. Sasa nikwambie, juzi Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa amesemaje? Vyama vya ukombozi au chama cha ukombozi hapa Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Ukombozi maana yake nini? Kiingereza unasema liberation. Sasa liberation ya Tanzania hii ilifanyika miaka ya 61 na mwaka 64 na mwaka 64 tunaunganisha nchi. Kwa unasema 61 tulifanya ukombozi wa taifa la Tanzania kutoka kwenye minyororo ya wakoloni.
Tunalikomboa taifa hili na kulipa uhai na kulipa kujitambulisha kidunia kwamba sisi ni taifa huru. Tangu mwaka 61 Tanganyika, 64 Zanzibar, na 64 hiyo tarehe 26 mwezi wa 4 wakawa kitu kimoja, tukajikomboa sasa pia kwa mara ya pili, kwa maana ya kutoka kwenye kuwa mtu mdogo mdogo mmoja, tukatengeneza taifa moja kubwa linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni watu huru. Kiingereza wanasema sisi ni watu sovereign. Tumeishi hivyo kutoka 61, 64 na 64 kwa pamoja mpaka leo. Sasa baada ya ukombozi huwa mnakuwa huru. Baada ya kuwa huru huwa mnatakiwa muishi maisha au ya safari ya kudhihirisha uhuru wenu kwa kuwaletea maendeleo na vitu kama hivyo. Na hichi ndicho ambacho tangu mwaka 64 serikali zote za awamu 4 zimekuwa zikifanya. Kwa hata kama tungekuwa tumebadilisha vyama mara kadhaa, vyama hivi vinakuja kuendelea kuboresha ustawi wa wananchi wetu. Haviji tena kusema tunamkomboa Mtanzania kutoka mkoloni mwingine, kwa sababu hivyo nisingesema ni sawa.
Nikushukuru Humphrey kwa sasa. Nikushukuru sana kwa sasa.
Kwa sasa lile jambo la kusema upumbavu, upumbavu, wale wanaosema tunakuja kukomboa Watanzania ni kana kwamba wanasema Watanzania wako chini ya ukoloni sasa hivi, kitu ambacho ukweli wa rohoni sio kweli. Wangesema hivi, tunakuja kuboresha hali za Watanzania, lakini neno ukombozi, liberation, lilishafanyika.
Haya, nikushukuru. Justice, tumekuacha kimya muda mrefu, nikugeukia wewe na mimi nikutumia dakika 5 tu awali, baadaye nikamia kwa muda mrefu sana kwa ndugu yangu Humphrey. Umesikia kuna kauli ambayo imetumika na Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin Mkapa na neno upumbavu. Wewe unachukulia vipi, unalipokea vipi? Je, ni tusi kwa Tanzania ama ni neno ambalo lilipaswa kutumika pale? Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kawaida sisi wa Tanzania tuna kariba moja ya ustaarabu. Tunapenda sana kuheshimiana, na ndio maana unakuta katika misingi tulionayo ni misingi ya watu kuheshimiana. Sasa inapokuja katika hali fulani ya mtu mwingine kumtolea mtu mwingine kashfa, unaweza ukashangaa hata watu ambao walikuwa wanatembea njiani wanageuka kumwangalia aliyetolewa kashfa alikuwa akimaanisha nini. Sasa katika hali kama hiyo kuna mambo mengine yanaanza kusikitisha katika mwenendo wa taifa letu. Ni kwamba sio utamaduni wetu sisi labda kuongea maneno makubwa na mazito kama yale kwa umma, ikionyesha wazi wazi kwamba kwa mfano ile kauli kama ilivyotoka na kama alivyoeleza vizuri kabisa mheshimiwa hapo Polepole kwamba alikuwa anasema kwamba hawa watu ni upumbavu, lakini hawa watu ni wanadamu ambao na wenyewe wana haki, na ukiwapa nafasi kuwasikiliza wanaweza wakakwambia kwa nini wanasema tunakomboa taifa letu. Mimi ninachokifikiri kama alivyosema yeye kwamba kuna mjinga na mpumbavu. Lakini sisi tunaposema mpumbavu ni yule mtu ambaye katika hata kama alivyosema yeye kwamba ni muumini wa Kristo, kwamba mpumbavu ni yule mtu ambaye anasema moyoni kwamba hakuna Mungu, wakati unaona kabisa kwamba Mungu ndiye anayekusaidia kuishi, kwamba Mungu hayupo, kwa hiyo wewe ni mpumbavu. Lakini kwa mwanadamu wa kawaida kabisa unasikia matusi yanaweza yakatoka, labda mtu kamtukana mtoto, ni kumuonea, sio neno la kumwambia mwanadamu wa kawaida, sababu mpumbavu ni mtu ambaye yani katika kichwa chake hamna chochote. Yani huyu moyo wake umezimia kabisa mpaka hajui kama hata Mungu yupo. Yani mtu ambaye tayari amekata tamaa, hayupo katika hali ya maisha ya kawaida. Lakini kwa watu ambao labda wamehama vitu kama vyama, na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, maneno mengi yatatumika katika hali ya siasa, na ndio maana watu wanasema tuongee maneno ya kistaarabu. Maneno ya kistaarabu kwa Mtanzania ni sawasawa kama unaweza kusema kwamba mtu awaye yeyote asitende neno sana kwa kushindana na kujiona kwamba yeye anajivuna sana, isipokuwa ajue kwamba anatakiwa kuwa mnyenyekevu na kumuona mwenzake kwamba ni bora kuliko yeye, kwa sababu mwisho wa siku hii nchi itatawaliwa na mtu mmoja, na hii nchi wa Tanzania tutatakiwa kubaki na amani yetu. Lakini sasa kuna mwingine anaweza akaingia, hii neno limemchoma akataka kulipiza kisasi. Iweje huyu ananiona mimi nina familia na watoto na akili zangu timamu, niliwahi kuwa na cheo serikalini nikaongoza vizuri au ikapanda ikashuka. Leo hii mimi naitwa kwamba ni mtu ambaye siamini Mungu, sina akili kabisa. Hilo neno kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu mstaafu alienda kwa ukali sana. Alienda kwa ukali sana kwa kadiri ya Tanzania yetu ilivyo. Angeweza kusema kwamba hawa kuna kitu hawajafahamu, kwamba uhuru tumeshapata. Sasa kama ni kwa ajili ya sera za vyama, Basi watangaze sera nyingine kwamba tunataka kuwaletea maendeleo haya. Na mwisho wa siku, kwa Watanzania sisi wa kawaida, kwa Watanzania wa kawaida kabisa, sisi macho yetu tunasikiza ni nani. Tuko chini ya mwembe, tunanyeshewa mvua mchana, tunaangalia ni yupi atakayekuja na sera nzuri za kutuvusha kulingana na hali ya maisha labda ilivyo huko mtaani. Ndicho watu wanachotaka waone, ni nani atakayekuja na sera nzuri. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kusikia matusi. Sisi matusi hayatusaidii chochote, wala kukashifiana hakutusaidii chochote. Sisi kinachotusaidia ni nini mtatufanyia kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine kulingana na mtaani jinsi palivyo. Kwa hiyo nakiri kabisa kwamba tunatakiwa kuwa na hekima. Tunatakiwa kuwa na hekima na kutafakari kabla ya kuongea. Mtu yeyote mwenye hekima, busara huwa inamtangulia. Unatafakari neno unataka kuongea kwamba ina maana gani. Na ukiona hilo neno lina ukali sana, unaweza ukalipunguza ukali kwamba ni kutokufahamu, ni kutokuelewa kwamba tumeenda wapi, kwa sababu hawa marais waliotangulia wamefanya kazi nzuri. Mimi napenda kusifu kabisa CCM kama CCM wamefanya kazi nzuri sana. Wametuletea walikotutoa na walikotufikisha, ni sahihi kabisa, wametufikisha ndio tulipo. Lakini kama kuna watu ambao wanaweza wakasema kwamba kuna kitu kinatakiwa kiendelee kutoka hapa walipotufikisha, labda kuna mawazo ambayo yameonekana wanatoa ahadi ambazo zinajirudia na hazitekelezeki, au inakuwa hivi, basi wachukuliane kwa upole, wathaminiane kwamba hawa wanavyokuja ngoja tuwape. Kwa mfano, hakuna kitu kinachoniuma mimi kama kusikia mtu mwingine anakuambia sisi lazima tushinde. Wanaofanya wewe ushinde ni wananchi. Wananchi wape sera zako, wakae wakusikilize. Mwisho wa siku wakuone kwamba wewe unafaa kuwaongoza, wakupe kura yao. Mimi kwenye haya mambo ya vyama hata kadi sina ya chama chochote, sina kabisa. Na sijajua ni ofisi iko wapi ambayo inaweza ikatokea kwamba wanatoa kadi. Kwa sababu gani? Sisi tumeshaona katika hali ya kawaida ya Mtanzania ni asilimia ngapi ya Watanzania wana hali ngumu sana ya maisha. Pyramid yenyewe ya education jinsi ilivyokaa inaonyesha kwamba inaandaa kwa ajili ya kusomesha watu wachache. Sasa hao ambao darasa la kwanza wako 10,000, wakiingia darasa la saba wanaofaulu 4,000, wakiingia form 4 wanaofaulu 2,000, hao wengine wote wanabaki huku chini. Kwa hiyo mwisho wa siku hao watu hawawezi kufurukuta. Sasa hivi tunaanza kuona kwamba waliosomea nje ambao wamepata nafasi za kwenda huko ndo wanarudi kuozi madaraka, ndo wanapewa vyeo, ndo wanaweza wakaongea kwamba wako mara fulani mara fulani. Kwa hiyo mimi ninachoomba, sisi hatuhitaji kusikia matusi katika kampeni za mwaka huu. Hatuhitaji kabisa. Sisi tunahitaji kusikiliza sera nzuri ambazo zitamtoa Mtanzania na kumwelekeza kwamba tukienenda katika hili, tutashirikiana katika hili, tutatoa hapa, tutafikisha pale. Kwa hiyo kweli kwamba tumche Mungu, tumche Mungu kwa kudharau kwamba kumcha Mungu ndo chanzo cha maarifa, na ukisha mcha Mungu ina maana kwamba upumbavu unakuwa uko katika moyo wako, na kama uko katika moyo wako ina maana kwamba huwezi kutamka neno kumtukana binadamu mwenzako. Kwa hiyo naomba kabisa kwamba ieleweke wazi kwa jamii, ieleweke wazi kwa jamii kwamba hekima ikikutawala basi maarifa na ufahamu vitakuongoza na wewe utaenenda katika mstari unaonyooka. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Polepole pale kwamba kuna chuki fulani inatokea. Kuna chuki fulani inatokea, awe wazi tu aseme kuna chuki inapandikizwa. Unaweza kukuta wenzako kuna labda hawa wanafanya mkutano mpaka muda fulani, au wakifanya mpaka muda fulani wanapigwa mabomu. Kwa nini hivi vitu vinatokea? Kwa nini isiwepo kwamba sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wazawa? Na kama ni kutawala katika madaraka, si lazima utawale milele. Unaweza ukaona kwamba bana, hapa tulikofika, ngoja tuachie na wenzetu waende, au ngoja tuchukuane katika msingi kama huu. Kwa hiyo mimi ninachoomba kifanyike, tunaomba ustaarabu utumike kutukana na huku haya matusi, na jeshi la polisi limeshasema kwamba hatuhitaji kusikia kukejeliana. Kwa hiyo hiki kinaweza kikaamsha hisia, kwa sababu na hao wakiamka wengine labda upande mwingine wakasema na sisi tunajibu, utasikia tayari sisi tunaanza kuangamia. Na watakao kuja kupata shida sana ni Watanzania wa hali ya chini kabisa ambao wanatembea na kanda mbili. Ndio atashindwa kwamba nitaenda wapi, ana chakula, hajui pa kukimbilia. Mwisho wa siku yeye anapata matatizo makubwa sana. Nashukuru.
Okay, Humphrey, hebu tutafakari sasa.
Ndio.
Unadhani chama kikongwe cha CCM ndio kimeanzisha mbio zake za uchaguzi na kampeni zimeanza, na hayo tumeona mwishoni wa juma. Unadhani vyama vingine vinajifunza nini kutoka hapo?
Mimi ningependa nimalizie pale mwanzoni kwamba narudia tena, kipindi cha uchaguzi ni kipindi ambacho unapaswa kusikiliza hoja ukiwa umetulia kabisa mpaka umeisikia mwisho, ukasikia na sababu zake, kisha jibu kwa hoja mpaka mwisho wake na sababu zako uzitoe kwa kustahimiliana na kuvumiliana. Nisitoe hoja ukanijibu matusi, Ndugu yangu anasema vema kabisa. Mimi ni, wanasema nini, ni shuhuda au mhanga wa kuzungumza kitu ambacho nakiamini na nimekizungumza wakati wote. Labda niseme ninapokizungumza kitu hiki kuwaelekea watu wa CCM, wako watu hawakunielewa na wako watu wamenielewa. Ninapokizungumza kitu kile kile kuwaelekea watu wa vyama vyenye mawazo mbadala, kitu kile kile, wengi hawanielewi. Na kinachotokea sasa, nimejifunza kipindi hiki katika miaka miwili iliyopita, nilipozungumza labda kuhusu CCM, wamesema wamesema wamesema, lakini hao walikuwa wanazungumza na kubeza hapa na pale na nini. Katika mara ya kwanza tumefanya kipindi na wewe hapa cha kwanza kuhusu uchaguzi, haizidi mwezi mmoja mpaka leo, kiwango cha matusi ambacho mimi nimetukanwa. Ninachomshukuru mimi Mungu ni kwamba mimi, unajua, ukinitukana haupunguzi coin kwenye mfuko wangu. Ukinitukana haipunguzi senti nilizikuwa nazo, hela nilizikuwa nazo kwenye wallet yangu. Kwa sina matatizo, haitoki damu wala sijisikii kulia ukinitukana. Lakini kiwango cha matusi makubwa kabisa, mimi nimekuwa shocked na nimesema siku nyingine nimeogopa, kwa sababu inaonyesha kama mimi ni mbishi hivi naweza kuendelea kuzungumza na watu wanatukana, vipi mtu ambaye ni mwoga atazungumza vipi? Kwa hiyo hata ndugu yangu alifahamu hilo kwamba ustahimilivu ni muhimu kweli. Na niseme uzoefu wangu sasa, ambao wamenitukana zaidi ni wale wanaosema mimi CCM nawapendelea. Alafu nawauliza, ni mwezi mmoja tu nimewakosoa, na kwenye imani tunaambiwa kemeaneni, sio kitu kibaya. Kwa unapokosea na kukemea, na kwenye kumkemea mtu kuna lugha ya kumkemea mtu. Huwezi kusema acha, unamkemea mtu kwa lugha akiwa amekosea. Sasa tangu juzi juzi hapa, mwezi mmoja haujazidi, nimewaambia ndugu zangu wa vyama vyenye mawazo mbadala, mmekosea, yamerudi matusi mara 100 zaidi ya nilichokizoea katika miaka miwili iliyopita. Kwa hilo sio jambo jema. Sasa nirudi tena kwa yule mzee, kwa sababu labda uko umenipata vizuri. Alichokimaanisha ni kwamba leo hii tunapofanya siasa kuelekea uchaguzi mkuu, si vema na haki kusema tunakwenda kuleta ukombozi kwenye taifa hili. Hili taifa lilishakombolewa. Kitu ambacho kinatakiwa kufanywa ni kuja kuboresha na kusimamia misingi ya kwa sisi kupata uhuru. Misingi hiyo ya kuendelea kuimarisha uhuru wetu ili tuendelee kuishi ukombozi wetu. Anaweza akafanya CCM, anaweza akafanya CUF, anaweza akafanya ADC, anaweza akafanya ACT na wengine wengi. Sasa unapoendelea kurudisha na kupika propaganda hii kwa watu kwamba Watanzania hawa si watu huru, kwa sababu mtu ambaye hajakombolewa si mtu huru, mtu ambaye hajakombolewa si raia. Sisi wakati wa ukoloni hatukuwa raia, tulikuwa watu tu kwenye eneo hili. Mtu ambaye hajakombolewa hapigi kura. Mtu ambaye hajakombolewa hachagui mbunge, diwani na rais. Mtu ambaye hajakombolewa hawezi kuchukua dhamana ya kusema ninachagua kiongozi na ninaweza kuchaguliwa. Leo 2015 tuzungumze ni namna gani tunataka kutoa mbadala katika mawazo ya namna bora ya kuendesha nchi yetu. Yule rais ndo akasema, wanaosema hivyo wanajua vizuri kabisa wanachokimaanisha, na wameamua tu kuupindisha ukweli kwa manufaa yao ya muda mfupi kwenye uchaguzi. Huo unaitwa upumbavu.
Na urofa.
Sasa ulofa una kazi nyingine. Unapokuwa huna kazi ya maana, kazi yako ni kuzunguka zunguka tu na kupika pika maneno na kufanya mambo yasiyofaa, ndio unaitwa lofa. Sasa akasema hivi, acheni upumbavu, kwa maana zungumzeni kitu kilicho kweli na mkisimamie hicho, msiipinde kweli kwa faida yenu.
Hebu tuikate huu mjadala wa neno mrofa pumbavu, na mimi natazama unafuatilia kila sasa tumezungumza. Muda si mrefu, mpenzi mtazamaji, utakwenda kupata nafasi ya kupiga simu na kukua sehemu hii ya kipindi hiki. Kumbuka tunazungumzia yaliyojiri mwisho wa juma kuelekea uchaguzi mkuu, na mimi nimefuatilia mambo mengi yamekuwa. Tuzungumzie kitu kimoja. Mheshimiwa mgombea kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli ametoa sera zake, ametoa kila kitu, ilani zake na mambo kadha wa kadha. Hebu tuiangalieni sasa kwa upana aliyoyazungumza, aliyoyasema na kutoa ahadi kwa Watanzania. Je, ana mashiko kwa Watanzania na kufuatilia hayo mambo anayozungumza? Lakini tukizungumza hapo, wewe umekuwa mbele kufuatilia masuala ya Katiba, lakini hakuweza kutaja neno katiba inayopendekezwa. Nitaanza kuanza na wewe, tuzungumza leo, zungumza ndani, je, na mashiko kwa Tanzania, je, ya roho ya ahidi. Maki wengine wanasema amezungumza kama vile mpinzani, amezungumza anashangaa haoni kiwanda, amezungumza haoni sio kitu gani, amezungumza dhifu, yeye si mwana CCM, na pale mezani watu wanaomnadi kwa kuna marais watatu, yuko rais anamaliza muda wake, yuko rais awamu ya tatu, yuko rais mzee Mwinyi alikuwa pale.
Sawa.
Umeona amezungumza wote, yani amezungumza dhifu yeye ametoka. Hebu niambie yale maelekezo yale unapata vipi? Nianze na wewe Humphrey.
Mimi kwanza ningeanza ile moja. Ndugu yangu alizungumza akasema chama ambacho kinasema tutashinda tu, si ndio? Mimi napinga kauli zote zisizofaa ambazo zinaweza zikaleta hali ya kutokueleweka. Lakini ninapenda tu tunatenda haki. Tunaposema kuna kauli hii ya kusema tutashinda, sawa, si kauli nzuri na wote tunatakiwa tuikemee. Lakini pia mtu ndugu yangu atakuwa labda hajaisikia hii ya kusema tutashinda mapema asubuhi. Unajua kwenye magazeti sisikii. Nasikiaga goli la mkono tu, goli la mkono, goli la mkono, goli la mkono, goli la mkono. Lakini kuna mtu mwingine kasema tutashinda mapema asubuhi. Hiyo lugha maana yake nini? Hivi siku ya kupiga kura, si tunaanza kupiga kura saa 1 asubuhi? Si tunapiga kura mpaka saa 11 jioni? Sasa utajuaje umeshinda mapema asubuhi? Unajua mapema asubuhi haijafika saa 4. Sasa sisi tunaendelea kupiga kura, wewe ushajua wewe ndio mshindi. Kwa nini hatukemei lugha kama hizi? Au kumbe wakisema huku lugha zao zisizofaa ni sawa, wakisema huku lugha zao zisizofaa ni makosa. Tuondoke huko. Tutakapoanza kufanya hivi, ndio maana hata vitu vingi hatusikilizani. Mimi nasema, na mimi nilisimama nikasema kauli kama ya goli la mkono haifai, lakini kauli ya kusema nitashinda asubuhi mapema haifai kabisa pia. Kwa hilo moja. Sasa kurudi kwenye mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi ningesema tu kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi amefanya historia. Amefanya historia kwanza moja, ametoka katika mchakato ambao CCM kwa mara ya kwanza kwenye historia imeuthibitishia umma wa Watanzania ya kwamba Chama cha Mapinduzi ni kweli ni Chama cha Mapinduzi. Unajua Chama cha Mapinduzi hayakufanyika mapinduzi, yalikuwa mapinduzi ya fikra. Kufuta TANU na kufuta ASP na kutengeneza CCM ilikuwa a revolution of the mind. Ilikuwa kujikana kama TANU na kujikana kama ASP na kuunda kitu kimoja kinaitwa CCM. Huo ni uamuzi mkubwa na wanapaswa kuusimamia wakati wote. Sasa juzi wamekwenda pale kwenye mchakato kupata mgombea, kila mtu alijua, hata vyama vya upinzani vilijua kwamba kulikuwa kuna majabali. Majabali ni kama majiwe makubwa ambayo yalijulikana haya hakuna wa kuyazuia, kwa fedha zao, kwa michezo yao isiyofaa, kwa kuvunja kanuni na utaratibu, tena kwa zaidi ya miaka miwili. Majabali yakaja. Na sisi tulikuja kwenye kipindi hapa, mimi nikasema CCM, sikiliza bwana, mimi ni mwana CCM, msitufanyie mchezo na chama hiki. Kama nyinyi ni wazee mumeshashindwa kusimamia misingi, sasa mimi nasema na sisi tunataka mtusikilize kama vijana, yale majabali yakatiliwe mbali. CCM kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza majabali haikujalisha uwezo wao wa fedha, yalikatiliwa mbali. John Pombe Magufuli anainuka sasa. Unajua majabali yakishafutiwa, yamesha tupwa pembeni, ndio anainuka John Pombe Magufuli. Hakuna mtu ametegemea, lakini ameinuka kwa sababu alikidhi vigezo, hakukiuka maadili, amejipambanua sawasawa, na alikuwa mtu ambaye amesema nikipata ni Mungu ametaka, lakini mimi sio nasema ni mimi tu, ni mimi tu niliyekuleteni habari, ni mimi tu. Hilo jambo la kwanza. Kwa Magufuli anakuja kama Daudi hivi, napenda sasa kumtoa kama Daudi, mtu ambaye hawakumtegemea kabisa. Anasema ni huyu, anapana sasa sio huyu, ni huyu, hapana, hakuna mwingine, yuko mmoja. Ndio sasa anaibuka. Na juzi alivyozungumza pale Jangwani, mimi nimekuwa na kiu nimsikie Dr. Magufuli akijipambanua atafanya nini kwa Watanzania kama kiongozi. Na nikamuona Dr. Magufuli akizungumza kama kiongozi mtumishi. Kiingereza wanasema servant leader. Ni falsafa hiyo, kiongozi mtumishi, anakuonyesha leadership lakini pia anawatumikia watu. Hilo moja. Lakini nije kwenye hili la katiba, na akazungumza mambo mengi. Na pia unajua Kwa sababu eti sijui serikali ya sasa hivi haikufanya kitu fulani, kwa hiyo akisema atafanya eti si alikuwa kwenye serikali hiyo hiyo. Sikiliza, fikra huru maana yake mimi ni mwana CCM na ninasema katiba inayopendekezwa ni mbaya. CCM hawatakiwa nizuie. Mgombea wa urais wa CCM anayeona kuna maswala CCM haijafanya vizuri, fikra huru maana yake huyu atuonyeshe ubunifu wake, atuonyeshe kuna ubunifu, alafu anasema kuna innovation yake, namna gani atayaweka mambo hayo vizuri. Si vibaya kufanya jambo vizuri kuliko waliokutangulia. Eti kwa sababu anafanyaje vizuri? Kwa nini anasema viwanda? Kwani viwanda si vilikufa kwenye CCM? Hapana. Sasa huyu anakuja ana fikra huru. Kwani mbona mimi chama changu ni Chama cha Mapinduzi, na wale watu ndani ya CCM ambao wengine kama Jabali walikataa maoni ya wananchi, sisi tulisimama na mzee Warioba na mzee Butiku na wengine wengi tukasema hapana. Kwa hilo la kwanza, fikra huru. Na amesema mambo mengi karibu 32 pale ambayo ukiyaona anavyoyaeleza, na yeye kama Magufuli kwa uzoefu wa miaka 20 kwenye serikali na namna ambavyo amehudumu, unajua kabisa tumepata kiongozi na mtumishi, tutashinda naye. Hapa Kilosa limeharibika daraja, amekaa siku 4 kijijini kuhakikisha daraja linajengwa. Sasa fikiria huyu amekuwa rais wenu, katika miaka 10 kaenda Ulaya haizidi mara 4. Miaka 10 haijazidi mara 4 kwenda Ulaya. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kina Mpanda, Malagarasi na Mtumbo, Kagera, akirudi kidogo Pwani, Dar es Salaam.
So ndo akipata hiyo sasa ndo ataanza sasa analipizia zile ambazo
Hapana, mtu ambaye katika miaka 10 kasafiri mara 4, hii imeshajipambanua. Huyu mtu ni mtu, nimekwambia ndio mimi nilipomtafiti ni kiongozi mtumishi ama servant leader.
raia.
Mwisho nimalizie na la katiba. La katiba nimetafakari pia. CCM wanastahili sifa, ni chama sikivu. Wamejua katiba inayopendekezwa imetugawa. Imetugawa wana CCM, imetugawa taifa, na wamejua katiba inayopendekezwa na mchakato wake sio jambo la chama. Kwa hiyo wameamua waliache ili iwe fursa, wakipewa dhamana tunaanza mchakato huu vizuri kuutazama katika namna ambayo sote tutashiriki kusema nini hatma ya mchakato wa kuandika katiba mpya. Ndio maana wamesema tusiliminye lionekane la kichama, kwa sababu katiba sio ya chama, na ni makosa wale wengine kusema tutawaletea katiba, kwa sababu katika elimu ya katiba, katiba hailetwi na chama, katiba inaletwa na raia wa taifa husika.
Nikuache hapo na dakika kama 10 kwenda mapumziko mafupi, naomba nipatie ndugu yangu Justice tuzungumze, tumie hizo dakika 10 kuelekea hapo saa 5 kamili, na tutakwenda kwa mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutakaribisha sasa watazamaji, tupate dakika 15 za wao kupiga simu na kuchangia. Kumbuka mada tunazungumzia yaliyojiri mwisho wa wiki, na kipindi hewani ni Mada Moto kinachoendelea na Masai Global Inc na kufika hapo kwenu kupitia hapa Channel 10. Karibu.
Asante sana. Mimi ningependa niongelee kidogo kama alivyotoka kuongea kwamba hawa wanasema goli la mkono, hawa wanasema tutashinda asubuhi. Lakini hawa wanasema goli la mkono, hawa wanasema tutashinda asubuhi. Hata katika hali ya kawaida tu ya mtu ambaye ni wa kijijini kabisa, umwambie atafakari hilo, huyu anasema nitashinda, ina maana kwamba anajitegemea, hatachaguliwa, atashinda. Wewe unasema nitatumia goli la mkono, kwa hiyo automatically kwamba wewe utatumia mbinu ambazo sio za kushinda, kwa hiyo utalazimisha ushindi. Ni tafsiri ambayo sio, lakini anayesema angalau kwamba nitashinda asubuhi, inawezekana labda watu wakawahi kuamka, vituo vikafunguliwa, wakapiga kura kwa ustaarabu bila vurugu, na kweli labda hata asubuhi waliosema sio asubuhi ya siku au kesho yake, inaweza ikawa asubuhi ya siku hiyo au asubuhi ya kesho yake. Kwa hiyo hatujajua ni asubuhi ya lini, lakini wanasema tutashinda asubuhi. Kwa hiyo tuiache kama ilivyo. Kwa mfano Mr. Humphrey kama anavyojitambulisha vizuri kabisa kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi nimesema kabisa toka mwanzo kwamba sina chama, lakini nimekuwa nikimsikia katika mada zake nyingi jinsi anavyoshambulia labda watu kama huyu alienda Ukawa kwamba kufaa kugombea na kila kitu, lakini yule ana haki ya kwenda kule, ana haki ya kuteuliwa kugombea. Wenye haki ya kusema kwamba ni msafi au ni mchafu ni watu sisi wenyewe, kwa sababu kama kwa imani yake kama Mkristo, na mimi ni Mkristo pia, sawa, na ni Mkristo ambaye napenda sana kukaa kwenye haki kama jina langu lilivyo, naitwa Justice. Kwa hiyo mambo mengine ya binadamu ya mwili ukiyaacha, Mungu yeye anaangalia roho. Ndio maana hata kwenye Biblia inasema Mungu anaangalia moyo ulio tayari. Angalia hata kwa mtu kama alivyokuwa Sauli.
Ametesa watu wa Mungu, amewakata mapanga, amefanyaje? Lakini siku ya neema ilipomdondokea, amefanya kazi kuliko watu wote, hata wale waliotembea na Yesu. Amewazidi wote. Kwa hiyo mimi ninapokuja kwenye swala la spiritual, kwenye mambo ya uongozi, najua Mungu kama anaweza kaamua kwamba sasa ni wakati wa kuweka kiongozi fulani, hawe Magufuli, hawe Lowassa, si hawe na nani yoyote yule, Mungu atamweka tu na atafanya kile ambacho Mungu atakuwa amemwelekeza. Kama huyu amekuja kama Daudi, huyu anaweza akaja kama Samueli. Umeelewa? Daudi alikuja wanatafuta kwao, akasema watoto ni hawa hapa, huyu kaleta watoto wake, lakini baadaye Daudi akaonekana kwamba hayupo. Alipokuja akapakwa mafuta Daudi. Lakini huyu Samueli alilala. Mungu anamuita mara ya kwanza anaenda kwa baba yake, mara ya pili akaenda kwa baba yake, mara ya tatu baba yake akamwambia, Mungu akikuita mwambie sema mtumishi wako anasikia. Naye akapewa unabii pale pale. Kwa hiyo katika masuala ya roho, katika masuala ya utawala, kwa hali ya nchi yetu ilivyo sasa hivi, huwezi kujua Mungu anaweza akamtumia nani. Yule unayemuona mchafu, Mungu anaweza akambadilisha kwa jinsi anavyotaka yeye, na akatumika ule uchafu aliokuwa anaufanya, akausafisha, akafanya mara mia. Ni kama Paulo alivyosema kwamba nitatumika kwa nguvu zangu zote na akili zangu zote kwa Mungu wangu. Nitakapomkuta niwe faida yangu, nisipomkuta iwe hasara yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine tukivichunguza au mimi nikiviangalia kwa ufahamu wangu nilionao, naona kabisa kwamba huu uchaguzi wa mwaka huu una mkono wa Mungu.
Tuambie katika sera na alizozungumza Mheshimiwa mgombea rais wa Chama cha Mapinduzi, ahadi zake kwa Tanzania, kila kitu. Nini maoni yako katika hilo?
Sisi wa Tanzania ni wapole sana. Kwa uluka hatuna ugomvi, unaweza kukuta hata mnahamishwa, mnapelekwa kule, dhahabu zinachimbwa au vitu vingine vinaondoka na kila kitu. Lakini ameongea mambo ya kumtumainisha mwanadamu, lakini vipo sehemu ambazo ni muhimu sana kuweza kuzigusa sana. Kwa mfano, tuna rasilimali ambayo kuna utajiri ambao Mungu ameufunua kama utajiri wa gesi. Kwamba hii gesi sasa mgawanyo wake unakuwaje kuhakikisha kwamba unanufaisha wananchi wengine. Kama labda alivyosema kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 ni bure, lakini kwa utajiri wa gesi hata chuo kikuu mtoto ana uwezo wa kusomeshwa, yakaongezwa mashule. Haya mambo ya kufaulu, hakuna mtoto mjinga. Mimi naamini kitu kimoja, hao wanaomaliza darasa la saba huwa wanaminywa, unasikia bana kuna second selection, sio kuna nini, wanawekewa viwango, walimu hawana na kila kitu. Kwa hiyo watoto wanaminywa. Kwa hiyo kilichopo zipanuliwe shule, kila mtoto yoyote atakayezaliwa ahakikisha amefika hata form 6. Kila mtoto lazima afike, hakuna kuachia huku chini, si darasa la pili, si la ngapi ameshindwa, si mtihani wa chekechea, amna, aende mpaka form 6. Waweke walimu wa kutosha. Kwa hiyo mambo mengi ambayo hawawezi wakayaongea katika nchi yetu wakayamaliza kwa kula. Mimi nasema hivi, ambaye angetokea kabisa kwamba Mungu amemtuma, asiseme kwamba mimi nitafanya hiki nitafanya hiki, aseme kwamba hivi, nipeni muone Mungu atakachonituma kuwafanyia nyinyi.
Sasa sio kuna watu wengine hawaamini Mungu, ukiweza kumwambia tu nipeni Mungu atanifanyia inakuwaje? Maana hapa nafikiri tukisema Mungu tu sasa hapa tutakuwa turudi enzi hizo ambazo sasa tukae chini tuwe yani sasa hivi hatuko hapo.
Ni sawa kwa majira tulionayo, kwa majira tulionayo ndio maana nikasema hiyo Zaburi ya 53 inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo kama yule mzee alitumia kwa watu wa namna hii ambao ni wapumbavu kwamba wanasema moyoni mwao hakuna Mungu, wapumbavu kwa hiyo wapo. Umeelewa? Lakini kama mimi ninavyoamini na tunavyoona, angalia mpaka sasa hivi kuna Waislamu, kuna Wakristo, wapagani. Kusema kwamba nani mpagani ni wachache sana. Atakayekuwa mpagani kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwamba ile meditation ya kuweza kukaa kwenye msikiti au kwenye kanisa kuabudu Mungu ana. Lakini ukimwambia sasa, Mungu tu anajua. Mbona tunakutana nao sana mtaani? Mungu anajua. Kwa hiyo watu wote mimi naamini kabisa sasa hivi, kwa hasa kwa Tanzania, wanamwamini Mungu.
Kwa hiyo tutegemee nini sasa kwa mgombea anaye kwa upande mwingine naye aje aseme Mungu atanisaidia? Sasa lazima mwambie watu jamani, mwisho wa siku tunakupima kwa unachozungumza.
Mheshimiwa, ni kwamba
Nikukumbushe tu katika upande wa CCM jinsi walivyokuwa na jinadi wale wagombea walikuwa wanaomba nafasi ya kushika kijiti cha CCM kuingia kwenye pinzani, wote wengine tulisikia walifanya live wapi, wengine huku na kule na kule, kuonyesha nini wanataka kukifanya. Watu wengine wanakwenda mbali, mbona tukumuona Magufuli akiomba, huyu mtu hakujiandaa, mbona hakuona vipaumbele vyake? You see? Sasa hapa sasa hivi huku unatuambia nini huyu mtu wa CCM asiye kutuambia? Kwa sababu tukikaa tunaambia sasa Mungu atatuambia sasa mwisho sasa tunatafuta kiongozi wa nchi au askofu au padri au shehe.
Labda kitu kimoja
Hebu tusaidie hapo.
Mimi kitu ambacho naweza kusema, wanakwambia ulimi ni kiungo ambacho hakifugiki. Umenielewa? Ulimi huu unaweza ukaongea ukweli, ulimi huu unaweza ukaragai. Umeelewa? Kwa mfano, hata katika, unajua Watanzania tuna tabia moja. Ukienda watu ambao wako pembezoni mwa Tanzania, wanajua sana siasa ya Tanzania imesimama vipi kuliko sisi ambao tuko Dar es Salaam, kwa sababu sisi unaweza ukaamka uko busy tu muda wote. Ukiangalia taarifa habari ukamsikiliza labda si fulani kaongea kwenye TV, ndio hilo unaolielewa. Lakini wenzetu walioko kule mipakani wanapata sana taarifa, Wanakompea kwamba utawala uliopo unatawala kwa sera ipi, unaendaje, uko chini ya mfumo upi.
Unataka kusema nini hapo?
Kwa maana hivi, serikali nyingi zinazokuwa zinatawala hasa katika Afrika unakuta wana mambo yao ambao wanakuwa wana utamaduni ambao wanakuwa wanautumia wa kienyeji kabisa. Ndio maana unaweza kukuta kuna chama kikubwa lakini kinauziwa na watu wachache. Sasa kile chama ina maana kwamba wanaweza wakalagai watu kwa ulimi kwamba tutafanyia hivi, lakini mwisho wa siku vile vitu hawafanyi. Na kwa sababu sisi kama nchi, kitu ambacho hata wasomi wa taifa hili wanakosea sana. Kwa mfano, kwa wakati kama huu ambako Mtanzania wa kawaida ameonekana na thamani kubwa sana kwenye kura. Yaani kila mmoja unaona anamgombania ama vitambulisho si nini na nini. Yaani ameonekana Mtanzania wa kawaida kwamba ana thamani na anathaminiwa sana kwenye kura. Sasa wasomi wetu wangetuwekea kwamba tunataka taifa letu liongozwe kwa mustakabali huu. Rasilimali za taifa ziende hivi, kuwepo uwazi katika kufanya kazi kwa serikali na kitu hiki kijulikane na vitu hivi vijulikane wazi. Sasa inavyotokea mimi ninataka urais alafu nakuja kuambia nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi. Mwisho wa siku nisipofanya, nani atakuja kunishtaki?
Maana unataka kusema kwamba wewe una mkataba kwamba utufanyie na tuone umetufanyia.
Yes. Yes, waseme kwamba sisi tunataka rais atakayeingia madarakani afanye 1 2 3 4. Wasomi yani wakae chini waseme hivyo. Kwa hiyo mtu atakayekuja aseme nyinyi nipeni mimi nitayafanya.
Haya, tunakwenda mapumziko mafupi. Hapo tunazungumza kidogo, tunakwenda mapumziko mafupi, tuweze kusikiza wadhamini wa kipindi hiki. Baada ya hapo tukirejea ni nafasi ambapo nitakupatia nafasi dakika mbili mbili tuzungumze hapo. Baada ya hapo Watanzania mtapiga simu kuzungumza kwa dakika 15. Hii ni Mada Moto.